Mam, nikuulize, yani nilikuja nikalipa mahari nipate bibi mzuri, unaniambia ni msichana mzuri na alikuwa kwa ndoa nyingine. Kwani mnapiaga vitu zimetumika kwenu?
Nimutolee maneno siri ya nyumba yangu? Eh? Nimtolee kwa nini? Wewe shida yako ni gani?
Kuna masiri zingine mmeficha.
Si wewe ulikuwa unataka msichana na ulichukua msichana, alafu msichana akakukataa, unatakaje?
Hata mimi namshangaa mam. Shida yake ni nini?
Sasa wewe umetutoka huko kote ukakuja kutukalisha hapa utupatie hiyo maneno yako hapa.
Kidogo. Kwa sababu
Ati mara Bella alikuwa ameoleka mara nini?
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kule.
Njaa.
Unaona maji? Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali mazee, make sure me like, share na msubscribe mazee, natashukuru sana. So mnakumbuka tulikuwa na daktari hapo na akatuambia that tunafaa kufanya uchunguzi yetu. Na unajua uchunguzi ina involve watu wengi, so lazima tuonge na most of the members of the family, familia ya kina Bella hapa, ndo at least tujue ukweli iko wapi, nani anajua hii, and then from hapo tutajua venye tutafanya, juu unajua ule mtu anajisaidia ndo anasaidiwa. So before tuite daktari tena, lazima tufanye vitu zenye tunafanya uchunguzi zetu, juu daktari alisema mambo ni mingi, so acha tujue hayo mengi ni magani, and then tutajua venye itakuwa. Kwaje Sally?
Niko poa. Eh.
Kwaje Bella?
Niko poa.
Madho kwaje?
Niko poa kabisa.
Bella, ulikuwa umesema unakuja na mgeni after nimekwambia that ukuje, nimekurequest umekuja na umekuja. So sijui ni nani kwako kwa wale hawajui.
Huyu ni mama yangu mzazi. Yeah.
Ndo amekuza.
Ndio.
Huyu ndio mama?
Eh, ni yeye.
Huyu ndio mama Sally pia?
Mimi ndiye mama yao.
Na mama Lilian pia?
Kabisa.
So bro, daktari alisema tufanye uchunguzi, tuite watu tunaita, na unajua bro, hii kesi ni yako, wewe ndio ulipata bibi yako akifanya baby shower, wewe ndio ulipata bibi yako amepewa mimba na mtu mwingine, wewe ndio ulipata bibi yako anakata mtoto wake, si ndio? So madhe amekuja hapa, mother in law, mama mkwe, as for the say, sijui kama ushamuona, unamjua vizuri.
Nishaimuona. Eh, kabisa.
So vitu gani ungependa kuuliza bro before tuende mbali?
Niko na maswali kadhaa nataka kuuliza. Ndio nijue the way forward na pia what happened kwa hiyo period ya one year. Kuna vitu mingi ilifanyika na ulijionea. So kwanza acha nianze na mama hapa nimuulize maswali kadhaa wakiwa na Mrs. Bella hapa. Mama, habari ya leo?
Nzuri sana.
Uko salama? Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mam, sijui kama ulisikia ile kitu ilifanyika kwa ile baby shower, ulisikia?
Nilisikia. Nilisikia kabisa.
Na kwa pande yako ulisikia kitu msichana wako alifanya?
Nilisikia, lakini sasa wewe ulikuwa unaenda kama bila kama hujamuelezea kwa nini? Ulikuwa unaenda kufanya tension yako huko, ulikuwa unaenda kufanya nini?
Sasa mtoto akitaka kuona mama yake ningefanyaje? Si lazima nimtafute. Mimi nilibaki nimtafute kwanza ndio aone Meg, ama hata kama kuna shughuli na ajue mtoto wake anamtafuta na anamtaka kumuona.
Na kwa hiyo period ya 1 year venye ulikuwa umesema, venye before nitafute, venye Bella hapa alipeleka mtoto shago and then from hapo Mega hajaimuona, ulijaribu contact madhe?
Najaribu kumcontact.
Akakwambiaje?
Simu hazikuwa zinaingia. Simu zao hata sijui nini zilikuwa mbaya. Sijui kama ni kublokiwa.
Ulijaribu kumtrace mali anakaa?
Nilijaribu kumtrace. After nitoke SA nilikaa kaa siku 3 hivi. Ndio nikagurumisha dinga nikaenda Ocha kwa kina Bella sasa. Hawakufungua gate.
Na madhe alikuwa hapo.
Najua alikuwa.
Mbona hukufungua gate madhe before tuendelee?
Wewe nakuuliza, ulijuaje kama nilikuwa kwa nyumba ama sikuwa?
Sasa mam, kama simu haziingii, mlikuwa mnataka nifanye nini?
Wewe ulikuwa unanipigia simu kama nani na unajua msichana wangu alikuacha?
Najua kama ni madharau, hata kama ni madharau haifai kufika hapo. Eh? Mtoto mnakataa mtoto. We mam, mnaacha ni mtoto. Eh? Nilikuja kutafuta, yani ndio unielekeze mahali yuko, si, hata sijui nitakwambiaje. Hiyo ni kitu unaweza fanyia binadamu mwenzako hata kama unamchukia, kusema ukweli.
Mwanzo nikuulize Felix. Wakati unasema ulipigia mam simu, hakushika. Na wakati kama mam hakushika simu, hauna marafiki kwa hiyo village? Mbona hungepigia uwaulize mama wako ama hayuko?
Kwa marafiki kwa village yenyu.
Sasa mnatoa marafiki aje kwa village yenu?
Hapo kwetu haizi kosa watu wanawajua.
Kwa village yenyu.
Haizi kosa watu wanawajua.
Hata kama nawajua ndajianika nikisema mchukui simu.
Si amekuwa akikuja.
Itakaaje?
Sio kujianika. Piga simu, ambia nimetafuta madhe, nimemkosa. So, enda umwambie siku fulani ninakam.
Sasa nipigie watu wa nje waniambie madhe yako aje na yeye ako na simu.
Akae akijua.
Wewe kwanza ulipewa ruhusa na nani kukujanga kwangu bila kunielezea unakuja? Ulipewa ruhusa na nani? Ulikuwa unakuja kama nani?
Sasa kama mchukui simu mnataka mtu afanye aje? Ulikuwa unataka nitembee ama nifanye nini ndio nikuje nieleze mambo ya mtoto?
Polisi na niseme ulinibia, ulikuwa unakuja kufanya nini?
Na si ungeita hao askari basi. Waite wangenipeleka wapi?
Kupeleka wapi?
Madhe, nikuulize hii mambo ya nani, hii mambo ya Bella kukataa mtoto wake, sijui kama unakubaliana nayo kama mama, sijui kama unakubaliana nayo ama ukubaliani nayo. Wewe unaweza sema aje?
Mimi naweza kubaliana nayo.
Bella kukataa mtoto wake.
Mimi niliachwa na baba yao watoto wakiwa wadogo.
Baba ya kina Sally.
Na nikang'ang'ana na hao watoto kung'ang'ana na hakuna kitu alikuwa anatuma. Sasa unataka mtoto wangu apitie shida yenye nilipitia?
Sasa baba na mama na anafaa wewe, si unaona wewe uliwashughulikia. Yeye aliacha watoto.
Nataka mtoto wangu apitie yale nilipitia. Kwa hivyo wewe pambana na hali yako. Nilimwambia sikai kubali.
Kwa hivyo sasa Mega apitie, asikuwe na mama yake amtupe.
Wewe umekufa, si wewe uko. Apitie aje?
Unajua hii tabia kufanya Bella akatae Meg si poa. Hiyo ni tabia mbaya. Ni mtoto wake. Hata kama ulitulea hivyo si mzuri. It's not a good character.
So before hata madhe, before Bella atupe mtoto kwa ushago ya kina nani, kwa ushago ya kina Felix, madhe alikuwa anajua?
Anajua kila kitu.
Everything kenye na happen hapa madhe anajua.
Anajua, hawezi kosa kujua juu ni mzazi. Hawezi kosa juu Bella kila siku ako anakosa kumpigia simu lazima. Hata mambo ya baby shower alimwambia na ni kitu inakaa ni kama ilipangwa.
Na hiyo mambo ya Bella kukataa Meg madhe, venye unasema unakubaliana nayo, ule mjukuu huoni maybe itamuaffect baadaye in future?
Haiwezi muaffect juu si yako na babake. Inamuaffect aje? Hata huyu mwingine akizaa tu na alafu huyo baba aanze kuleta nini atamwacha tu.
Hiyo ni tabia mnakuwa nayo ya kuwacha watoto kila mahali.
Tabia gani?
Bella, ulikuwa kwa ndoa nyingine mbele tukue na wewe? Bella.
Ndoa gani?
Na ukaacha watoto.
Watoto wa gani?
Una roho nyingine ngumu sana wewe.
Hao watoto unawajua?
Ndoa gani niliwacha?
Najua ulikuwa kwa ndoa nyingine.
Unajua aje?
Mama nikuuliza, yani nilikuja nikalipa mahari nipate bibi mzuri, wananiambia ni msichana mzuri, eh? Na alikuwa kwa ndoa nyingine. Kwani mnapiaga vitu zimetumika kwenu?
Hiyo mahari tuliandikania wapi? Tunasema ulitoa. Tuliandikania wapi? Nani anajua ulileta mahari?
Kidogo madhe, kuna swali nani Felix anauliza hapa, lakini kidogo inakaa inatoroko, unaona? Na sisi lazima tujue ukweli vizuri kabisa. Hakuna kitu tunaacha pending ama nini. Kuna kitu tulikuwa tumeambiwa na hatuna ubaya, sisi tunauliza tu swali, eh?
Mimi niko na ubaya.
Unajua haina
niko na ubaya. Mimi sina uzuri hapa.
Sawa bro, haina shida. We relax tu. Mambo itakuwa poa. So madhe, nikuulize, Felix akikuja kukuomba Bella, kukuomba msichana muoe, ulimwambia kwamba alikuwa ameolewa before ama alikuuliza kama Bella alikuwa ameolewa before?
Mimi nauliza hiyo mambo ya kuolewa mmetoa wapi? Ama mnaropoka tu? Hiyo mambo ya kuolewa, akikuja alipata Bella akiwa aje?
Hawa watu ni waongo.
Najibu tu madhe.
Wewe ukikuja ulipata Bella akiwa aje?
Nilipata ndio akiwa msichana, eh. Lakini sasa mlikuwa mnaficha vitu hata kama ni msichana.
Hiyo mambo ya kuolewa wewe umetoa wapi?
Alikuwa ameolewa, alikuwa kwa ndoa nyingine. Na Bella unaacha.
Wewe ni kama kichwa yako inaruka wewe.
Inaruka wapi?
Ni kama kichwa yako inaruka.
Nani amekwambia tulikuwa kwa ndoa
Najua ukweli hamtaki kusikia ukweli. Na wajua, na nimeona hii kitu kwa familia yenu. Hampendi ukweli nyinyi. Eh?
Ni ukweli gani hapo unaongea?
Kwanza ni washirikina. Hata sijui nitawaita aje. Mnapenda uchawi sana nyinyi.
Tulikuroga.
Eh?
Wewe na unasaidi na mtu mwenye anatutusi. Unataka tukufukuze wewe ukakae kwake?
Kabisa. Wewe ndio unafunza Bella tabia mbaya.
Mfukuzeni, nitamuangalia.
Wewe ndio unamfunza Wewe unafuata kitu unaambiwa.
Aje Sally shwari.
Mfukuzeni, nitamuangalia.
Ama unataka huyu mwanaume na utuambie? Eh?
Anatakie nini? Mimi situmiagi. Niliwaambia mimi situmiagi watu.
Namshangaa.
Anakaanga aje?
Si mbona nimekaa?
Anajua nilimsaidia.
Na mwanaume mwenye ameacha sisako.
Madhe, mnajua hiyo swali Bella ujibu wa kwanza. Wacha nataka nikuulize swali moja direct tu vizuri, eh? Na unajua we are all mature madhe, eh? Hatutaki tu waste time yako pia.
Lakini naye asiniharibie heshima zangu.
Sawa madhe, utaheshimiwa hapa.
Anipatie heshima.
Sawa, heshimiwa, heshimiwa.
Mtu heshimiwa akiwa na heshima zake. Si kupeana watu ni kama eh?
Venye kutaka ndio kutaka.
Haina shida.
Venye unaitaka tuipeleke.
Utaipeleka hivyo.
Tutaipeleka hivyo.
Haina shida.
Sasa nikuulize Bella. Na uko tu honest. Sema ukweli useme ukweli, haina haja ya uongo mingi. Juu ukweli lazima tutajua. Na I'm sure venye mnajibu ni kama mnajua tunajua ukweli already. Felix ndio bwana wako wa kwanza?
Hapana.
Sikia sasa. Sikia.
But ningependa
Sikia.
Kwani umemwekea limit?
Yaani na
kumuuliza.
Kwani umewekea Bella limit?
huko hapo na
Wacha tumsikie.
Ningependa kumuuliza hii mambo ya mimi kuolewa mahali pengine nikaacha mtoto, amejua aje? Juu hakuna mwenye amemwambia kwa familia yetu.
Usijali tu venye tulijua mami, wewe usijali.
Lazima tujali, amejua aje?
Kwa hiyo ndoa ya kwanza, ulikuwa na mtoto kwa hiyo ndoa ya kwanza before leo na Felix?
Yeah, nilikuwa na mtoto.
Alafu nini ikafanyika?
Mambo tu ilifanyika tu kawaida, mambo ya ndoa, familia, nini.
anasema tu alifilisika pia kama mimi ndio uka.
Si kufilisika baba, mtoto alikubali kukaa na mtoto.
Mnapenda pesa sana.
Wewe wacha nganga zako, uchukua mtoto ule.
Mnapenda pesa, nyinyi watu wa pesa.
Chukua mtoto ule, hakuna kupembeleza, tutakupembeleza wewe.
Ndalea ni pesa tu. Oscar, hapa sisi tunafanya nini? Ni mambo tu ya pesa hapa. Hao ni watoto wanapenda pesa na ushirikina. Ni wachawi hawa, si watu wazuri.
Sasa kama Bella alipata, unajua tunaweza kukupeleka mbali sana juu ya hiyo uchawi.
Sasa nipeleke mahali mtanipeleka.
Unataja taja hapa, ulirogwa wewe sasa unaweza rogwa nini? Unaweza rogwa wapi sasa?
Oh, sasa hivi umetosheka. Hiyo pesa nilikuwa nakutumia na maisha mzuri, sasa umesahau.
Unaweza rogwa wapi? Bella amepata mzee mwenye anampenda.
Bella.
Wewe ni nini wewe?
Ona.
Bella, hata wewe.
Tulielewana na wewe, tumemalizana mambo ya story ya mimi na wewe. Sawa.
Haina shida.
Mbona unaleta mambo mingi?
So madhe, unaona kweli juu Bella asha admit alikuwa ameolewa before aliona Felix, eh? Mbona hukuambia Felix that huyu mtoto wangu ndio nakupa kama bibi?
Hata ungeniambia ukweli, ningeendelea tu na yeye vizuri sana hata zaidi.
Mbona hukuambia Felix that Bella alikuwa ameolewa before Felix amuoe?
Nimwambie juu hiyo inanihusu nini?
Hata mtoto ningemlea labda huyo mtoto aliachwa.
Ni umlee kwa nini na mtoto ako na babake unamlea kwa nini?
Mbona hukuwahi mwambia madhe?
Sasa nimwambie kwa nini? Ni nini inanihusu hapo? Nimwambie kwa nini? Kwa hivyo niende nikimtoleanga tu nimwambie leo nilikuwa na wanaume 10, nilikuwa na wanaume 20. Nimtolee maneno siri ya nyumba yangu? Eh? Nimtolee kwa nini?
Kwa hivyo mna masiri zingine mingi mmeficha.
Wewe shida yako ni gani? Wewe shida yako ni gani?
Mna masiri zingine mmeficha.
Si wewe ulikuwa unataka msichana na ulichukua msichana, alafu msichana akakukataa, unatakaje?
Hata mimi namshangaa mama. Shida yake ni nini?
Eh?
Unataka nini Felix kwa maisha yangu?
Unatakaje hapo?
Hata tu venye alifanya, unaona hata wewe unataka kumkana, si ndio? Hata wewe unajua utamruka.
Kwani na wewe unataka sister yake? Unataka sister Bella?
Namtakia nini?
Eh?
Nimtakie nini?
Unasaidi na yeye aje?
Unarukaje mtoto wako? Kwanza kwa saa hii unamruka.
Unasaidi na yeye aje?
Nashangaa.
Wewe mwanaume wewe hata hujui chenye unaongea wewe.
Ukweli ndio kila kitu.
Unaropoka wewe. Wewe naona ukiropoka tu ni kama kichwa yako inataka kuruka.
Aka nako kako na shida
Ni nini wewe?
Nani ataitikia
gani aka?
Eh?
kuwa mtu muongo?
Wewe tunaweza kutandika makofi sahi wewe.
Wewe watu unaweza ua hata bwana yako.
Bella, achana na hiki wewe.
Kidogo tu
Wewe tutafika nyumbani.
madhe, kidogo tu.
Wewe tutafika nyumbani.
Nikuulize Sali, si umesema haupendi vitu za uongo. Ulikuwa unajua sister yako ameolewa before Felix amuoe? Kwa tu direct.
Nilikuwa najua.
Na sasa kama una support Felix, mbona hukuambia Felix that?
Hata mimi mbona hukuwahi niambia?
Hakuna vile ningekuja nimwambie, na already alikuwa ashachukua dadangu. Hakuna vile ningemwambia. Unaona ingecause vitu mingi, ingeleta chaos mingi sana. Na mimi singetaka ndoa yao iharibike.
So uliona ukisema itaharibu ndoa? So mlikuwa mmeagree nyi wote hamtaiambia Felix?
Si lazima. Kwanza hiyo decision ilitoka kwa mom.
Yaani mama na hiyo heshima yote, hiyo heshima yote.
Decision ilitoka kwa mom.
Hao watoto unawaleaje kusema tu kweli? Mpaka yeye anakuwa muongo.
Unaona na wale aje? Sikuja unisaidie kulea basi. Wewe unaona na wale aje? Eh?
Unatulea vibaya.
Wewe na sijamaliza hiyo kimdomo chako wewe ama nikulaani wewe.
Sasa wewe unaona mama hatulei poa? Wewe ndo baba mzuri sasa.
Ni nini wewe shida?
Ah, wewe ni baba mzuri mimi.
Eh?
Ai.
Mimi nilitafuta mtoto wangu, wewe ulitupa wako, ulimtupa.
Sijamtupa.
Kwanza mwingine wawili.
Swako kwao.
Na usiingilie mtoto wangu alipata mzee mzuri na akaoleka.
Swako kwao.
Wewe ni nini shida wewe? Ulishindwa na kulea msichana unataka aje?
Sasa huo ni mzee ama nini? Mtu alikuwa anakula pesa yangu.
Mzee mgani? Wewe ni mzee amepata mzee.
Wewe si uamue tu move on na maisha yako. Ni nini unatufuatilia?
Eh. Shida yako ni gani wewe?
Uko sure hadi uko mahali uko unasema ukweli ama unadanganya?
Sasa inakuhusu nini?
Uko sure ita last?
Inakuhusu nini wewe?
Itakosa kulast aje?
Kwa
Kwani wewe ni msichana? Kwani
Huyo jamaa
wewe ni mtu
ni kitu wewe na huyu ni msichana?
nilimwambia.
mzima mama.
Huyu tunasema
Hapana.
Huyo jamaa nilimwambia hata yeye ataachwa.
huyu ni wetu huyu. Huyu ni msichana wetu hapa ni nini huyu?
Hata yeye ataachwa.
Eh?
Hapana, respect inakujanga na ukweli.
Ataachwa. Wacha afilisike, wako karibu kufilisika.
Hawezi heshimiwa na unadanganya.
Wako karibu kufilisika.
Huyu hakuna siku ataachwa, ataachwa aje? Wewe ni kwani mko na midomo ya nini ya uchawi?
Mnadanganya.
Kwani mna nini mnaroga mtu ama ni nini wete ataachwa, ataachwa nini?
Kidogo kidogo tu kidogo. Nikuulize Bella, ukisema that ulikuwa married before Felix akuoe, reason ya wewe kutoka kwa ile ndoa ni gani? Juu nimesikia sijui madhe akisema ule baba alikubali kukaa na mtoto, lakini kuna reason pia ulitoka kwa ile ndoa. Reason ulitoka kwa ndoa yako ya kwanza ni gani? Of which ina surprise. Juu kitu ya kwanza hata tulikuwa tunajua ulikuwa umeolewa. Reason ilikuwa gani wewe kutoka kwa ile ndoa ya kwanza? Hiyo ndoa ilikuwa imefichwa before uolewe na Felix.
Sasa mimi sioni sababu ya kuambia reason ni nini.
Usijaribu kutoa siri ya nyumbani, usijaribu.
Sioni. Kwa
Hawezi sema juu kila kitu atasema ni uongo.
Usijaribu. Eh? Sasa wewe umetutoa huko kokote ukakuja kutukalisha hapa utupatie hiyo maneno yako hapa.
Kidogo. Kwa sababu
Ati mara Bella alikuwa ameoleka mara nini?
sababu hiyo ni story hata haiwahusu.
Na hiyo ni story ya kitambo sana.
Na hiyo ni mambo ya nyumbani.
Hata hiyo si mambo ya
Madhe, kidogo tu madhe, wacha Bella jiongelee, usimuongelee, wacha jiongelee, tusikie saidi yake. Bella, sema ukweli wako madhe, mtu asikuinfluence. Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi hiyo ndoa yangu ya kitambo mimi niliachana nayo kitambo sana. Na sioni kama inawahusu.
Lakini uone kama ni vibaya maybe kuambia kuficha Felix that ulikuwa na bwana mwingine. Venye tu ulimficha ulikuwa unaongea na Ben kutoka high school, of which Ben pia daktari amesema huyo bwana si Ben, so si hata ieleweki.
Sasa hiyo sio mambo yenu, hiyo ni mambo yangu mimi mwenyewe. Yeah. Sasa sioni haja nyinyi mkiingilia.
Na kwani wamekuwekea limit ya kuoleka? Unapaswa kuoleka na mwanaume mwenye unataka.
Auoni unamuumiza?
Namuumiza nini? Wewe unajua kuoleka wewe? Wewe unajua kuoleka?
Kuna atoke hapa anadanganya, atoke hapa. Nani atamuona uongo yote?
Uniambie ngenge huyu mwanaume amefanya.
Atamuona hiyo uongo yote. Wewe ni mtu mzima.
Bella na mzee ni nini wewe? Wewe pambana na hali yako wewe. Tafuta mzee mwingine. Tafuta mzee.
Tafuta mzee. Olewa. Yeye anakaa, yeye anangojea pesa kutoka kwako na kutoka kwetu. Sasa unataka kusikia kitu anakuambia? Utaenda
Hata acha niulize mama swali. Na hao watoto wako hata hawa kina
moja moja ongea, tuwezi ongea kila mtu.
Mam, nikuulize na sina ubaya, kwa heshima tu. Hata akina Bella na Sally na Lilian ni wa baba mmoja, nikuulize.
Ayai, hata nikuambie siri ya nyumbani kwangu.
Ona
nikupatie siri ya kwangu.
Naona hata mimi nashuku sasa, nimeanza kushuku.
Unashuku nini?
Hawa ni baba ni tofauti wote. Ni tofauti.
Sasa ndio ufanye watafutie baba ama ufanye nini?
Kuna ule ako na utu, kuna ule ni mchawi tu kama wewe.
Kwani kwenu mnafanana nyinyi wote?
Hapana, lakini hiyo roho mbaya hivyo. Mna roho mbaya hivyo. Roho ya kuua hiyo.
Roho ya kuua nani? Tuliua nani? Tuliua nani?
Kutupa mtoto na kuua kuna tofauti.
Hakuna kutupa mtoto, lea. Uchungu utasikia lakini utalea mtoto.
Hakuna, sisi kusikia uchungu juu ya damu yangu. Utasikia uchungu aje?
Na sasa
Hata sisi taka kuja si mtaniulia mtoto akuja kufanya nini?
Ng'ang'ania basi.
Chukue tupeleke wapi?
Madheni
unaongea ni kama ulitapika mtoto. Surely after ume go through a lot bado nitabeba, ni venye wakati ijafika. Lakini ongea kama mzazi, we ni mzazi.
Mzazi wa nani?
Ushazaa watoto wawili umewawacha, mwingine ndio usu utamtupa ama utamwacha OC.
Hata amebahatika amefika hapo huyo.
Hata nashangaa.
Amebahatika.
Hata nawashangaa
pia. Sasa wanaongea ni sasa kwanza huyu sister yako.
Hata sijui kilitoka wapi.
Huyu sasa ni nani? Tushikwe na nani? Tuende waite watushike. Enda waite watushike.
Kwa mtoto, acha mchezo.
Wewe ngoja uoleke uache panganga mingi msichana.
Ni utaki kuitwa.
Siwezi wapea mtoto wangu mimi, siwezi wapea. Hata kuja kutembea, sidhani hata nitaikubali.
Na unatafuta ya nini basi?
Hata ile siku atabarikiwa, ndio najua atabarikiwa mtoto. Eh? Usimtafute, msijaribu kumtafuta.
Yeye mwenyewe hata ndiye atamtafuta huyo mtoto. Mwenyewe ndiye atatafuta mama.
Kidogo tu.
Mtoto akikosa
Madhe, kidogo tu. Nikuulize, Ben anajua pia ulikuwa umeolewa na bwana mwingine before na uliolewa na Felix?
Hapana.
Ajui hiyo kitu?
Ajui. Kwa sababu hiyo mambo tuliachana nayo kitambo sana, hata tulikuwa tushaisahau na shangaa ameileta, sijui ameitoa wapi. Yeah.
Na madhe, mimi napendaga mtu ajiweke kwa kiatu ya mwenzake. Swali tu niko nayo, ingekuwa ni wewe bwana wako alikuwa ameoa kwingine na akona hadi watoto na kuwahi kuambia, alafu anakuja na kuoa, alafu unakuja kujua baadaye, wewe kama mama ungefilaje? Nataka tu kuwe honest.
Mimi naye nimekuelezea. Wacha nikuelezee tu venye nimekuwa nimekuelezea juu. Mimi nilimekwambia niliacha na baba yao watoto wakiwa wadogo sana.
Mababa Mababa ama baba.
nikapitia. Sikia huyu mjinga. Unajua sasa unataka tukue hapa ni kama wao lakini eh? Mababa umewatoa wapi?
Hata unajua baba zao ama baba yao.
Baba umewatoa wapi?
Wanawajua ama uliwapea sumu.
After hii uongo zote, una expect nani akubaliane na wewe?
We hata ukitaka kwenda si ufuate huyo. Ukitaka kwenda si uende. Si ufuate huyo.
Kama anataka kuolewa na Felix.
Ni kama anataka huyu mwanaume we chukua.
Mimi simtaki.
Simtaki. Unamtetea basi.
Yeye anasema anataka tu kutake care of Meg.
Yaani venye nimelea hiki kisichana hata we wacha tu.
Unajua kenye Sally anataka tu kulea mtoto wa Felix. Anasema yeye hataki mahusiano na Felix.
Analea mtoto wa Felix kama nani?
Wetu. Mtoto ulimzaa
na aende asituletee sisi, wacha achukue. Wacha achukue mtoto na aende. We chukua.
Unaongea hivyo hutaki kuitwa shosho. Wewe kubali umezeeka.
Wewe shida yako ni gani? Nimezeeka nikikulimia.
Wewe unaongelesha mama yako hivyo surely Sally?
Hiki si hata huyu nitamlaani huyu. Huyu nitamlaani.
Laana haiwezi enda mahali.
Wewe unaongea nini sasa?
Hiyo laana haiwezi enda mahali. Usiogope. Ukweli nauma. Ukweli. Ukweli.
Mimi namlaani ama ni wewe ni yeye ananilaani? Eh? Sasa nyinyi mnaongea nini?
Ni mdogo.
Hatukatai ni malaika lakini babake ako uhai, wacha apambane.
Wacha kufanya vitu zenye ulifanyiwa, unataka kulipisha.
Msichana usikubali, usichukue mtoto.
Siwezi kubali mama, siwezi.
Usikubali.
Unaona huyu mtoto? Hata huyu ataachwa. Wacha akuekue tu. Hata huyu ataachwa.
Huyu ako kwa tumbo
Ataachwa, ngoja.
Hata akiachwa si atajua kwa babake. Kwani wewe unashughulika si ataachwa kwa babake?
Na nani atamwacha?
Hiyo si ni tabia umezoea. Hiyo ni tabia umezoea.
Tabia gani nimezoea?
Kuacha watoto kila mahali kwa baba zao, kuacha na hujafukuzwa na mtu. Haujafukuzwa, yaani hakuna mtu amekufukuza.
Mamako mtoto ale. Peleke mamako mtoto ale. Mimi mnaniletea mtoto nilee kama nani?
Na suka yale.
Unajua kidogo tu. Unajua tulikuwa tumeambiwa ule bwana wako mwingine alifilisika ndio maana ukamwacha na ukamwachia hadi mtoto. Inaweza kuwa
Sasa mimi nataka kujua ni nani amewaambia.
Si ni daktari ametuambia.
Kwa hivyo mnaenda mpaka kwa madaktari
Hata wanaenda kwa waganga hawa.
Mnaenda kwa waganga.
Wanaenda kwa waganga, si eti
unafuatilia maisha yangu kama nani Felix?
Anajua nifanya nyinyi ni wazuri. Mimi hakuna siku nitakubaliana na nyinyi juu kila kitu yenu iko tu hivi. Haijaienda.
Na wewe hata naweza sema usikai kanyanga kwangu. Na uende kabisa. Nitasema hivyo. Mtoto mwenye hata
umeamua kujitoa kwa familia kwa sababu ya Felix.
Haina shida, wacha aende.
Wacha mama amemruka yeye mwenyewe, ameruka mtoto wake, venye umeruka Meg. Sema ameruka.
Tabia yake mbaya.
Tabia yake gani mbaya?
Tabia yake mbaya. Ukweli gani anasema?
Kweli.
Uko sure aje anasema ukweli?
Mdomo aje kama mimi ni mtoto wake.
So unasema hiyo mambo ya Bella kuolewa it's none of Felix business. Hata angefaa kujua na si lazima ajue.
Si ndio hiyo ange shida tunamwambia kama nani na hiyo iliisha hivyo.
Mbona uliacha zae na yeye?
Kwa hivyo ningefanya, ningeenda nizae na yeye ama
watoto wa Bella. Bella nakwambia hujui kama huyo ndio wa mwisho, utashindwa hata kuzaa.
Huwezi shindwa pepo. Ashindwa aje? Ashindwa aje? Hebu sikia huyu.
Aka nikachawi kingine ni kama.
Huyu ni kama mchawi huyu. Unamuongelea sister yako aje?
Naona wameunganisha wote wanaenda kwa Wote mnaenda kwa waganga.
wewe ongea tu.
Mnafuatilia maisha yangu ya nini? Inawahusu nini?
Unaongelea sister yako aje? Wewe ni kama una akili wewe.
Eti pia wewe unamfuata. Hata kama umezaliwa na mama si lazima ufuate kitu anafanya. Wewe ni mtu mzima, ona huyu. Wewe ni mtu mzima.
Nifuate wewe.
Jifuate wewe, jifunze. Kana mwanaume mmoja. Si huku huku huku.
Umtafutie basi kana mwanamume mmoja, si umtafutie. Wewe uko na wangapi?
Mko shaka ni ketu.
Yeye ako na ngapi? Na hiki hata sijui nilikipatia wapi.
Nikuulize, hakuna mtoto umeacha mahali venye mtoto wako amefanya. Hakuna mtoto umeacha mahali.
Unaongelesha mamangu hivyo.
Mnafanana na wewe ndio unamtetea.
Na wewe kwenda huko.
Kwende wapi?
Shida yako ni gani hata nikiacha?
Mlango ni moja.
Mlango gani?
Yenye ulipitia ndio nilipitia. So
Sidhani kama ulipitia hapo.
Huyu hata anaweza mkana huyu hata Kilirokotwa hivi.
Huyu sidhani kama ulipitia hapo.
Ni tabia mmezoea. Hatuwezi shtuka. Hata unamkana akiwa mkubwa hivi.
Kane, DNA
Kwa hiyo kuna wale ulitupa, kuna wale umetupa mahali.
Alitupa ukiwa na yeye.
Heshima na mimi naweza mkana.
Sasa amezoea kama wewe.
Uliona mama akitupa watoto
kama wewe kutupa tupa watoto, kuwaacha wacha.
Acha kuongelesha mamangu vibaya.
Ni ukweli, unajua ukweli.
Unajua kiko na mauchungu. Wewe achana na huyu. Huyu ni kama kichwa yake inataka kuruka ama ni nini? Si ukubali uliachwa.